Khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat, ihtazzat wa rabat, inna alladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Miongoni mwa alama na miongoni mwa neema za Allah kwa waja wake yeye kumtambua yeye, wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, ni pale unapoiona ardhi imekuwa ni nyonge, haina mti, haina mmea, hakuna mbegu iliyopandwa katika ardhi ile. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma, tukiiteremshia ile ardhi maji, fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat, unaiona ardhi inaanza kutikisika, warabat, na inaanza kuvimba na kuumuka juu. Kisha Allah anasema pia innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, aliyeiletea uhai ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye mwenye kuhuisha waliokufa. Innahu ala kulli shay'in qadir. Huu ni upande wa kuonyesha upepo unaweza ukawa ni neema kwetu sisi, ukatuletea maji, ukatuletea mvua, ukatuletea mimea. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha. Allah pia anauzungumza upepo ni neema kwenu nyinyi, mnastarehe kwenu, mnastarehe nao, lakini huo upepo unaweza ukawa ni adhab. Falamma ra'awhu 'aridan, watu wa Adi walipoona wingu, falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, wakiliona lile wingu linaelekea kwenye mabonde yao, wanatazama wingu linatembea linakuja kwenye mabonde ya kwao. Qalu, wakasema hadha 'aridun mumtiruna, hili ni wingu litakalotuteremshia mvua, hili ni wingu ambalo litakalotuteremshia mvua. Allah akasema bal huwa mastajaltum bi, hilo ni kwa sababu nyinyi mmehimiza, mmefanya haraka kwa yale makosa mliyofanya humo nyuma. Bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim, huo ni upepo ambao ndani yake una adhabu yenye kuumiza. Huo ni upepo ambao ndani yake una adhabu yenye kuumiza. Tudammiru kulla shay'in, upepo ambao ulipokuja uliviangamiza kila kitu, kila walivyokuwa navyo katika majumba waliojengea kwenye milima yao, ngome walizoziweka madhubuti zilikuja zikapeperushwa, majumba yalibomolewa kwa sababu ya upepo. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha. Neema hizi ni pacha, neema hizi ambazo tunazoziona ni pacha kwetu sisi, imma zikawa ni za kheri na imma zikawa ni za shari. Wallahu tabarak wa taala a'lam.